J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sport Info, ni mwendelezo wa updates za kisoka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Leo tuangalie performance ya Jonathan Sowah. Huu ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea pale Ghana ambaye kwenye dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa mwaka huu 2025 alikuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans. Tunakumbuka Januari stories zilikuwa nyingi sana kwamba Jonathan Sowah anatua Young Africans, lakini tukaona ametua Singida Black Stars na anaendelea kuwasha moto. Na wengi wamemfahamu star huyu kutokea pale Ghana baada ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nikimaanisha CAF Champions League, msimu ambao Young Africans walikuwa kundi moja na klabu ya Medeama ambayo inatokea pale nchini Ghana. Jonathan Sowah alionyesha uwezo wake na alikuwa tishio sana hususan kwenye mechi za Young Africans ambapo alipokutana na Medeama. Sasa ametua hapa nchini na anaendelea kuwa tishio kwa washambuliaji ambao wanawania kiatu cha dhahabu msimu huu au ufungaji bora kwenye NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-25. Kwa update zaidi fuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini subscribe YouTube channel yetu. Mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah ameanza maisha yake vyema katika kikosi hicho tangu ajiunge nacho dirisha dogo la Januari mwaka huu akitokea Al Nassr Benghazi ya kule nchini Libya, hivyo kuanza kutishia upya vita ya ufungaji bora akionyesha anataka kiatu cha dhahabu. Sowah tangu ajiunge na Singida amecheza michezo 6 ya ligi kuu na kufunga mabao 6 ikiwa ni wastani wa bao moja kila mchezo, akizidiwa manne na vinara Prince Dube na Clement Mzize wa Yanga na Jean Charles Ahoua wa pale Simba Sports Club ambao hawa wote wana magoli 10. Akizungumzia kiwango cha nyota huyo, kaimu kocha mkuu wa Singida Black Stars anaitwa David Ouma amesema kwamba usajili huo kwa kiasi kikubwa umeamsha morali ya upambanaji kwa washambuliaji wengine, jambo linalowaweka nafasi nzuri ya ushindani msimu huu. Nukuu inaendelea kusema kwamba malengo yetu ni kumaliza nafasi 4 za juu. Sasa kama ni hivyo, ni lazima kila mmoja wao aonyeshe ushindani kwa sababu hiyo ndio siri ya mafanikio. Sowah ni mchezaji mzuri na hahitaji kumzungumzia sana kutokana na kile ambacho anakifanya. Ouma aliyekaimu nafasi baada ya kuondoka kocha Miloud Hamdi alijiunga na Yanga amesema uwezo unaonyeshwa na nyota huyo sio faida kwa timu, isipokuwa hata mchezaji mmoja mmoja inaongezea morali ya kupambana kila anapopewa nafasi. Nyota huyo raia wa Ghana anaendelea na kiwango bora, kwani hata alipokuwa Al Nassr Benghazi FC aliyoichezea kwa mechi 6 alihusika mabao 7 na kikosi hicho baada ya kufunga matano na kuchangia, yani pasi za mabao zikiwa 2 katika mechi 9 ambazo amecheza. Sowah alijiunga na Al Nassr Benghazi ilikuwa Januari 27, 2024 akitokea Medeama ya kwao Ghana, ambapo pia alionyesha kiwango bora na kuzivutia klabu mbalimbali ikiwemo Yanga baada ya kuwasumbua kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Akiwa na Medeama aliyojiunga nao Januari 11, 2023 akitokea Danbot FC, alicheza michezo 20 ya ligi kuu ya Ghana na alifunga mabao 16, huku katika ligi ya mabingwa Afrika akifunga mabao 3 kwenye mechi zake 7 alizocheza kwenye kikosi hicho. Katika michuano ya FA pale Ghana alifunga mabao 3 katika michezo 7 na Medeama na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, huku akijumuishwa kwenye kikosi cha mwisho cha Ghana kwenye fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023 ambapo yalifanyika kule nchini Ivory Coast. Kwa unavyoona mbio zake kwenye kila mechi tangu atue Singida Black Stars, michezo 6 goli 6, ana wastani wa kila mechi kukupa goli 1. Unaona kuja kuwa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara na kuwaweza kuwapikwa kina Clement Mzize, Prince Dube na Jean Charles Ahoua ambao hawa wana magoli 10 na wanaonekana wakiwa juu kabisa pale. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.